Mtazamaji wa Lokoma TV, binafsi kwa umri wangu sikumbuki ni lini niliona misafara mirefu ya namna hii kwa siku za karibuni inapocheza klabu ya Simba kwenye mashindano yake, lakini kwa mara ya kwanza hii ni robo fainali ya viwango kwelikweli. Mnyama Simba akiwa anamkaribisha National Al Ahly, mbingwa mtetezi wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hapa ni uwanja wa Benjamin Mkapa na unaweza kusema kimenuka. Kama sio kimenuka, haya ni mafuriko. Kama sio mafuriko, hii ni tsunami. Kama sio tsunami, basi hii ni mistari mirefu ama mishororo mirefu zaidi ya mashabiki wa klabu ya Simba, wanachama wa klabu ya Simba, wapenzi, lakini wale wote waliokunywa maji ya bendera ya klabu ya Simba. Hawa ndio wenye timu yao, wanasema huu sio upendo, ila haya ni mahaba. Mabibi kwa mabwana, ladies and gentlemen, wazee kwa vijana, watoto kwa wakubwa, hawa ni wana Simba. Warembo wapo, wakaka watanashati wapo, lakini pia wanaume kwelikweli na wadada kwelikweli wapo. Hii ni dakika za majeruhi kuelekea mchezo kati ya Simba dhidi ya National Al Ahly, robo fainali ya kwanza, robo fainali ya kibabe, dabi ya Afrika, dabi ya kanda za Afrika. Ni mnyama Simba dhidi ya National Al Ahly. Huu ni mwelekeo wa lilipo geti la klabu ya Simba. Huu ni mwelekeo lilipo geti la angalia wadada warembo. Unaona kazi, wadada wanasema tatu kwamba Mwarabu kaya kanyaga. E bwana, mimi ni Sike Fredi, niko na mwanangu Rafael Juniors. Nataka tukazungumze na mashabiki mbalimbali wa klabu ya Simba ambao wamejitokeza hapa, na huu ni usiku kuelekea kisasi cha kulipwa. Wanasema tunanyoa mtu. Hali imetamalaki, mashabiki wana jambo lao. Hawa ni wanyama kwelikweli, wameitikia wito wa Ahmed Ally wa kwamba lazima Mwarabu ateketee katika dimba la Benjamin Mkapa, na hii ni dalili njema kabisa, wanakuambia anakwenda kuchinjwa. Hiyo ndio hali halisi. E bwana, mambo vipi mkali?
Chinja chinja. Nachinja mnyama. Yaani leo nachinja Al Ahly. Goli 3 leo lazima nishinde. Leo lazima nishinde 3-3. Tukienda kwao goli 1 tumepita. Nusu finali lazima. Nusu finali lazima, huyu ndio mnyama. Hapa kwa Mkapa hatoki mtu.
Kuwaona Waarabu mwisho Kariakoo.
Kwa Mkapa hatoki mtu.
Goli 5 hatoki mtu kwa Mkapa.
Tunachinja.
Yaani 3 tu hatoki mtu, 3.
Baba
Wewe nyamaza. Tutakutana baadaye.
Nasemaje? Al Ahly akishinda mnipige pasi mwili mzima.
Oho! National akishinda
Yaani mnipige pasi kuanzia juu mpaka chini.
Mpaka chini? Mpaka chini?
Kama nguo.
Mwenzako anasema mpaka chini pasi huku. E bwana, mwamba niambie.
Kama kawaida.
Mbona vipi mbona kama una wasiwasi?
Hapana, sina wasiwasi, sina wasiwasi. Kawaida, sina Sina wasiwasi.
Sio mnyama.
Sijui bwana.
Sina, ni mnyama, ni mnyama halisia kabisa.
Wewe niambie baadaye unategemea nini baadaye kidogo hapo?
Ni zaidi ya ushindi, hakuna changine. Ni zaidi ya ushindi, hakuna changine. Sisi ni mabingwa, sisi ni wazoefu. Kule ni nyumbani kabisa. Ni nyumbani kabisa.
Mnaua.
Tunaua.
Bwana mwanangu Chelsea niambie.
Kama kawa mzee.
Anakufa wapi Mwarabu?
Anakufa.
Ngapi anakufa?
Anakufa Jumanne mzee.
Jumanne mzee.
Jumanne.
Bwana mkali niambie.
Anakufa tatu leo.
Bwana shemeji ngapi anakufa?
3 leo.
Bwana ngapi anakufa Mwarabu?
Tatu, tatu, tatu.
Mwarabu anakufa tatu. Bwana anakufa ngapi?
3 tu.
Kama kawaida.
Huyo kama kawaida Onana.
Anakufa ngapi Mwarabu? Tatu eh?
Hatuna mambo mengi.
Mbona
Tatu. Tatu, tatu.
Tatu mmeziona wapi hizo? Tatu stars. Tatu.
Tatu, tatu.
Aye.
Lazima afe.
Bwana lazima afe, kashaambiwa kwa mtu. Bwana hao mashabiki wa klabu ya Simba wanasema lazima mtoto mdogo kaja kwenye shughuli kubwa hiyo, kabeba na wazazi wake, ni tafasiri kwamba Simba wana upwiru ile mbana National Al Ahly. Twende mbele tukawasikie wana lunyasi wanasemaje. Hii ni mistari mirefu kabisa, mashabiki wa klabu ya Simba wameacha usingizi nyumbani, wameacha futari nyumbani, wamekuja kupokea. Niambie mkali.
Mchoraji hapa.
Mambo anasemaje?
Kama kawaida.
Biashara ikoje leo?
Oh, nimeunga kinoma.
Leo kinoma?
Ila sio sana, lakini Nimeunga eh.
sana. Antie mafuta kidogo ndugu yangu.
Ah, mwanangu eh. Wewe mwenyewe umeunga.
Utoboa?
Ah, na familia.
Wewe mnyama mwananchi kwanza.
Baba eh.
Baba eh.
Angalia hapa.
Tuangalie. Bwana mwanangu kajichora mwenyewe, mchoraji kajichora, anasema mchekeshaji kajichekesha. Logo ya Simba mguuni kwa maisha, anafanya biashara lakini pia anasikia raha bwana mnyama. Hasa leo ngapi hapo ndani?
3-1.
Unaona Simba hizi tatu mmeziona wapi? Tatu mmeziona wapi?
Unajua nini? Hapa si ndo kwa Mkapa? Hapa si kwa Mkapa? Hasa kama kwa Mkapa wenyewe tuna taratibu zetu. Ila anakufa 3-1.
Kwa Simba nusu finali.
Yani kama kawaida.
Lakini bwana wenzenu wapo kesho hapa.
Hao wa Jangwani? Kutoka na seo Tanzania. Kila la heri, lakini wao ni wakali ila sisi ni wakali zaidi.
Nyinyi wakali zaidi. Wakali wa hizi kazi.
Oya, sio poa.
Leo kimenoga.
Kumenoga, mnyama anatisha hapo.
Nyumbani watoto wanakula kuku kesho.
Wanakula kuku kwa sababu gani? Mimi mwenyewe si niko hapa. Alafu nimeungaunga kimtindo lakini bado shega, si unajua zile.
Basi mwanangu, wacha nikuache ufanye kazi mzee wangu.
Haina noma.
Ngoja mimi nifanye kazi. Haina noma bwana, wewe ni mchoraji na unaweza kushuhudia namna ambavyo mistari ni mirefu sana.
Pamoja sana.
Hawa ni mashabiki wa klabu ya Simba wakiwa wanaelekea kuingia uwanjani. Hakika uwanja wa Benjamin Mkapa unakwenda kupasuka.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine mradi tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.